Bara la Afrika linatajwa kuwa ni bara maskini zaidi ulimwenguni. Hii inaweza kukushangaza kidogo kwa sababu bara la Afrika lina nchi nyingi sana ambazo zina rasilimali nyingi ambazo zingeweza kutajirisha nchi hizo, lakini nchi nyingi ni maskini ilhali zina rasilimali nyingi kweli kweli. Sasa ripoti ambayo imetoka hivi karibuni imetoa list ya top 10 ya nchi tajiri zaidi barani Afrika. So inaweza ikakushangaza kuona kuna baadhi ya nchi zina rasilimali lakini hazimo katika hii listi ama hii top 10 ya nchi tajiri zaidi barani Afrika. Sawa. Sasa moja kwa moja hebu kwanza tutazame hizi nchi ambazo zimeingia kwenye top 10 ya nchi tajiri zaidi barani Afrika, na kama kawaida tunaanzia chini kisha tunapanda mpaka juu. Namba 1. Namba 10 imekamatwa na nchi ya Sudan. Bwana, hatimaye Sudan ambayo ipo katika eneo la Afrika Mashariki inaorodheshwa miongoni mwa nchi tajiri barani Afrika ikiwa na pato la taifa la dola bilioni 189.87 za Kimarekani kwa mwaka. Sudan ina watu zaidi ya milioni 46 na uchumi wake unategemea mafuta na kilimo. Ripoti hiyo ilisema kuwa bara la Afrika lina mali asili nyingi, lakini nchi katika bara hilo zinatumia mali hizo kuzua vita, ufisadi na misukosuko ya kisiasa ambayo imechangia masuala haya. Yes, hii ndio sababu nchi nyingi sana zinakosa utajiri japokuwa zina mali nyingi kwelikweli. Sababu ni vita pamoja na mambo mengine kama hayo. Okay, basi moja kwa moja tuitazame nafasi ya 9 ambayo imekamatwa na nchi ya Ghana. Ghana ambayo ipo magharibi mwa Afrika inaorodheshwa katika nafasi ya 9 miongoni mwa nchi 10 tajiri zaidi katika bara la Afrika. Ina jumla ya pato la dola bilioni 193.63 kwa mwaka. Ghana ina watu zaidi ya milioni 33 na uchumi wake unategemea uzalishaji wa viwanda kama vile teknolojia na uchukuzi. Hiyo ndio nchi ya Ghana bwana, imekamata nafasi ya 9 katika orodha ya nchi tajiri zaidi barani Afrika. Nafasi ya 8 imeshikiliwa na Angola. Angola ambayo ipo katika eneo la kati mwa Afrika inaorodheshwa ya 8 miongoni mwa nchi 10 tajiri zaidi barani Afrika kwa mwaka huu 2022. Ina pato la taifa la kila mwaka la bilioni 217.97 za Kimarekani, na Angola ina jumla ya watu zaidi ya milioni 35 na uchumi wake unategemea mafuta na madini. Hilo ndo taifa la Angola bwana, limekamata nafasi ya 8 katika nchi tajiri zaidi barani Afrika. Nafasi ya 7 inashikiliwa na majirani zetu bwana, hapa hapa East Africa, nchi ya Kenya 254. Kenya ambayo inapatikana eneo la Afrika Mashariki, nayo pia imeorodheshwa katika nafasi ya 7 miongoni mwa nchi 10 tajiri zaidi barani Afrika. Ina pato la taifa la kila mwaka la zaidi ya bilioni 269. Kenya ina watu zaidi ya milioni 54 na uchumi wake unategemea kilimo, utalii na biashara. Hiyo ndio nchi ya Kenya ambayo imetutoa kimasomaso East Africa kwa sababu iko peke yake katika top 10 hii ikiwa imekamata nafasi ya 7. Nafasi ya 6 imekamatwa na Ethiopia. Ethiopia imeshika nafasi hii ya 6 katika nchi tajiri zaidi barani Afrika ikiwa na pato la taifa la dola bilioni 298.57 kwa mwaka. Ethiopia ina wakazi zaidi ya milioni 115 na uchumi wake unategemea kilimo. Yes, hilo ndo taifa la Ethiopia ambalo limekamata nafasi ya 6 katika nchi tajiri zaidi barani Afrika. Sawa, nafasi ya 5 imeshikiliwa na Morocco. Morocco ambayo ipo Afrika Kaskazini, hii inashikilia nafasi ya 5 kati ya nchi tajiri zaidi barani Afrika na pato la taifa yani GDP la nchi hiyo ni dola bilioni 302.77. Nchi hiyo ina wakazi zaidi ya milioni 37 na uchumi wake unategemea kilimo, madini na utalii. Hilo ndo taifa la Morocco bana, limekamata nafasi ya tano. Nafasi ya nne imeshikiliwa na Algeria. Algeria ni nchi ya nne tajiri zaidi barani Afrika na pato la taifa ni dola bilioni 532.57. Nchi hiyo ina watu zaidi ya milioni 44 na uchumi wake unategemea mafuta na gesi asilia inayouzwa nje ya nchi. Hilo ndo taifa la Algeria likiwa limekamata nafasi ya nne katika top 10 ya nchi tajiri zaidi barani Afrika. Nafasi ya tatu imeshikiliwa na South Africa bondeni, ambayo ni nchi tajiri zaidi barani Afrika ikiwa imeorodheshwa katika nafasi ya tatu ikiwa na pato la taifa GDP inayofikia dola bilioni 861.93 kwa mwaka. Nchi hiyo ina watu zaidi ya milioni 59. Uchumi wake unategemea madini hususan dhahabu na mali asili nyingine. Yes, hiyo ndo South Africa bwana. Japokuwa imekuwa na kashikashi ama misukosuko ya hapa na pale kupokea baadhi ya wageni ambao wenyeji hawawahitaji wageni hao na kuzua vita na mauaji kwa wageni, lakini imekamata nafasi ya tatu. Nadhani hii ndio sababu ambayo inafanya watu wengi zaidi wapendelee kuzamia South Africa kutokana na uchumi wa South kuimarika kwa kiasi kikubwa na hata kukamata nafasi ya tatu katika top 10 ya listi ya nchi tajiri zaidi barani Afrika. Yes, nafasi ya pili inashikiliwa na Nigeria. Nigeria ambayo yenyewe ni ya pili kwa utajiri barani Afrika ina pato la taifa la dola trilioni 1.4. Nigeria ina jumla ya watu milioni 206.1 ikiifanya kuwa nchi yenye watu wengi zaidi barani Afrika. Uchumi wa Nigeria unategemea mafuta na kilimo. Yes, taifa la Nigeria bwana, tunafahamu ndo nchi yenye watu wengi zaidi na inakamata nafasi ya pili katika nchi tajiri zaidi barani Afrika, huku akitegemea zaidi zaidi kulima pamoja na shughuli za uchimbaji wa mafuta. Hiyo ndio Nigeria bwana. Nafasi ya kwanza ndio iliyosalia hivi sasa ambayo imeshikiliwa na Misri. Hii imekuwa ni nchi ya kwanza barani Afrika kuwa na ukuaji wa juu wa uchumi kulingana na ripoti hiyo ambayo imetoka mwaka huu 2022. Mapato ya kila mwaka ya Misri ni dola trilioni 1.38. Misri ina jumla ya watu milioni 102 na nchi hiyo inategemea kilimo, uchimbaji madini na utalii. Hiyo ndio Misri bana. Mafarao hawa wamekamata nafasi ya kwanza katika nchi tajiri zaidi barani Afrika, huko kwa kina Mo Salah. Yes, kama nilivyokujuza bwana, kuna nchi nyingi sana ambazo zina utajiri barani Afrika lakini hazimo katika listi ya nchi tajiri, ama utajiri wao waliokuwa nao haunufaishi nchi hizo, bali ni wanakuja wazungu wanachukua mali zilizopo wanakwenda kuzifanyia kazi katika nchi zao na kufanya nchi zao kuwa tajiri zaidi. Mfano mzuri ni nchi ya Kongo. Kongo bana ni nchi yenye utajiri mkubwa sana wa madini, karibu madini ya kila aina yanapatikana pale, lakini kinachofanyika ni kwamba wazungu wanatutengenezea vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa kutuuzia silaha kwa bei chee zaidi. Kisha vuguvugu la vita za makabila linapokuwa nchini humo, basi watu wanavyozidi kuuana wanakuwa bize katika masuala kama hayo, huku wazungu wanakuja na kuchukua vile ambavyo wao wanaviona vina thamani zaidi. So sisi tunabaki kula kwa macho tu. Kongo ni nchi yenye msitu mkubwa zaidi barani Afrika. Kongo ni nchi yenye madini mengi kuliko nchi yoyote ile barani Afrika. Lakini cha ajabu, nchi hiyo haionekani hata katika nafasi ya 10 kwenye top 10 ya nchi tajiri zaidi barani humu. Na hata tungesema tunaweka top 20, ingewezekana pia nchi ya Kongo isitokee katika listi hii licha ya kuwa na utajiri mkubwa zaidi. Bwana. Yes, sawa. Siku nyingine tutazungumzia utajiri wa nchi ya Kongo na namna ambavyo wazungu wanafanya yao kuidhoofisha nchi ile. Mimi naitwa Charles Skills, subscribe channel hii ili usipitwe na habari zote za burudani, michezo pia, bila kusahau top 10 kama hizi huwa zinadondoka hapa kila siku. Subscribe.